Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kujuzana na kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikijiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Sasa leo nimekusogezea habari inayomhusu Tundu Antipas Lissu. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Tundu Lissu alirejea nchini kutokea Ubelgiji ambako alikuwa akiishi kwa muda mrefu na akapata mapokezi makubwa sana nchini Tanzania, na akajaribu kufanya ziara za mikoa mbalimbali ambapo tulimuona akiwa Dar, akiwa Morogoro, akiwa Dodoma, lakini pia akiwa kwao Ikungi, Singida. Lakini ghafla bin vu tukapata habari na tukaona mitandaoni kwamba Tundu Antipas Lissu amerejea tena nchini Ubelgiji, ambako kwa taarifa ambazo zilikuwa zimechapishwa mitandaoni, Tundu Lissu alieleza kuwa amerejea kwenda kumuona daktari wake, lakini pia amerejea kwa ajili ya kwenda kuhuisha visa yake ya kusafiria. Sasa leo sitaki kukupitisha huko, na nina habari nyingine ambayo inamhusu Tundu Lissu yeye na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nilipoipata hii habari ni chombo cha kuaminika, ni chombo mashuhuri nchini Tanzania, ni Super Brand. So, wamechapisha habari inayosema hivi: Lissu ataka muswada wa sheria ya katiba mpya upelekwe bungeni. Nimenukuu, Lissu ataka muswada wa sheria ya katiba mpya upelekwe bungeni. Na nukuu kama walivyoandika hivi: makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu ameshauri serikali kupelekwa muswada wa sheria ya kurejesha mchakato wa katiba mpya kwenye kikao kijacho cha bunge. Hapa wameendelea kwa kuandika hivi: Lissu alisema hayo hivi karibuni akihojiwa kwa njia ya mtandao na kituo cha televisheni nchini. Katika mahojiano hayo, Lissu amesema hataamini maneno ya Rais Samia kuwa atarejesha mchakato wa katiba, bali kwa kufanya kwa vitendo, akianza kwa kupelekwa muswada bungeni. Tunataka rais na serikali yake apeleke muswada mwezi ujao kwenye bunge linaloanza hivi karibuni. Anatuambia maneno matamu, tunataka vitendo, na mimi nitamwamini akifanya kwa vitendo, alisema Lissu ambaye amewahi kuwa mbunge wa Singida Kaskazini. Kwenye hili anaendelea hapo. Kwenye hili inabidi tuwe kina Tomaso. Ameandika hivi, kwenye hili inabidi tuwe kina Tomaso. Hapo ukirejea kwenye Biblia, Tomaso ni mwanafunzi aliyesema hataamini kama Yesu Kristo amefufuka mpaka atakapomuona. Kwa hiyo hapa yeye Tundu Lissu anajiweka katika kundi la kina Tomaso kwamba yeye haamini kama kweli kutakuwa na mchakato wa katiba mpya bila kuona ikitekelezwa kwa vitendo na sio tu kwa maneno matamu kama ambavyo Tundu Lissu anadai hapa, anasema rais amekuwa akiwapa tu maneno matamu ambapo yeye hataamini mpaka atakapoona mchakato huo ukirejeshwa katika bunge la katiba. Kwa hiyo Tundu Lissu anadai yeye hataamini, sawa, kama Tomaso. Lakini pia Tundu Lissu amesema hivi, anachohitaji kufanya rais katika hili ni kuenenda kwa vitendo hizo kauli zake tamu. Kauli ni tamu, matendo ni bora zaidi. Akifanya hivyo tutasema mama ameanza kwa vitendo kutekeleza maneno yake. Asipofanya hivyo tutamwambia maneno matupu hayavunji mfupa, alisisitiza Tundu Antipas Lissu Mughwai, ambaye kwa sasa hivi bado hajarejea nchini Tanzania, bado anaendelea kufuatilia mambo ambayo amesema yalimpeleka huko nchini Ubelgiji, na bado hajasema lini atarejea. Lakini ambapo aliwahi kuulizwa alidai kuwa soon, yani muda mfupi tu atakavyokamilisha taratibu zote za nini kilimpeleka huko Ubelgiji, atapata kurejea nchini Tanzania na kuendelea na harakati zake za kisiasa. Na ikumbukwe kwenye uchaguzi mkuu uliopita Tundu Antipas Lissu alisimama kugombea nafasi ya urais na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ambapo Tundu Lissu hakufanikiwa kunyakua kiti hicho cha urais na baadaye akarejea uhamishoni nchini Ubelgiji ambako alikuwa akikaa akiishi huko mpaka alivyorejea Tanzania kwa siku za karibuni.
Lakini tukirejea kwenye chapisho hili tunasema hivi: Januari mwaka huu rais alitangaza, yaani haya ni maneno ya Tundu Lissu sasa. Januari mwaka huu rais alitangaza kuondoa zuio la mikutano ya hadhara iliyokuwa imepigwa marufuku takriban miaka 7 iliyopita, huku akiahidi kwamba serikali yake ina dhamira kukwamua mchakato wa katiba mpya uliokwama kwa zaidi ya miaka 8 tangu mwaka 2014. Sawa, hayo ni maneno ambayo Tundu Lissu amekuwa aliyatoa akiwa anafanya mahojiano na chombo fulani hivi cha habari. Lakini pia Tundu Lissu aliongelea pia swala la usalama wake. Sawa, kwa sababu yeye amekuwa akidai kuwa sababu za yeye kukimbia nchini ni kutokana na usalama wake kuwa mashakani. Kwa hiyo hapa pia Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu ameelezea kuhusu usalama wake, na hapa ninamnukuu. Anasema kuhusu usalama wake, Lissu amesema hana shaka tena na kwamba amethibitisha hilo aliporudi nchini Januari mwaka huu. Hali ya usalama wangu, hapa Tundu Lissu sasa anasema sasa, hali ya usalama wangu binafsi nchini Tanzania imekuwa nzuri ukilinganisha na kipindi kingine cha nyuma. Nilivyorudi nyumbani, jeshi la polisi walinipa ulinzi wa kutosha. Nafikiri kusema haya ni sahihi kwamba hali ya usalama ni nzuri tofauti na ilivyokuwa, amesema Tundu Antipas Lissu. Pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akazungumzia sababu ya kwenda tena Ubelgiji baada ya muda mfupi tu tangu aliporejea Tanzania. Na Tundu Lissu anasema hivi, alilazimika kufanya hivyo kwa ajili ya kwenda kuonana na daktari wake. Hii ni kama nilivyokueleza pale awali kwamba Tundu Lissu alilazimika kurejea tena nchini Ubelgiji ili kwenda kuonana na daktari wake ambaye amekuwa akimtibia kwa kipindi cha muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo amerudi huko kwenda kuonana na daktari wake ili kuona wanaweza kuratibu vipi swala la matibabu yake. Hapa pia Tundu Lissu anaendelea kusema hivi, kilichonirudisha mapema Ubelgiji ni yatokanayo na shambulio la mwili wangu ambapo una vyuma vingi sana vilivyowekwa na madaktari. Bado kuna risasi moja imebaki mahali fulani karibu na uti wa mgongo. Kwa sababu ya yote hayo inahitaji uangalizi wa mara kwa mara wa madaktari. Wakati nakuja nyumbani Januari, tayari nilikuwa nina ahadi ya kuonana na daktari Februari 20. Na Jumanne sawa nitakwenda kuonana naye tena, alisema. Lissu anasema alilazimika kurejea mapema Tanzania kabla ya kumaliza ratiba ya kuonana na daktari wake kwa sababu ya ufunguzi wa mikutano ya hadhara ambayo walikubaliana ndani ya chama chao. Umeona? Lakini pia Tundu Lissu anaendelea kusema hivi, na kilichonifanya nirudi nyumbani badala ya kusubiri mpaka nimalizane na daktari wangu ni baada ya mikutano ya hadhara kuruhusiwa. Chama kilipanga ratiba ya kuanza mikutano ndani ya wiki mbili. Tulishauriana kama viongozi kwamba kwa kuwa mikutano imeruhusiwa itakuwa vizuri kwa sisi wengine tuliokuwa tumekimbia turudi. Ndio maana ilibidi nirudi kwa sababu tulikubaliana niwepo nyumbani wakati mikutano inaanza rasmi. Chama kilikuwa kinajua kwamba baada ya hapo nitarejea kuja kuonana na daktari. Sawa? Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yamesababishwa na hali halisi ya afya yangu. Ili nifanye shughuli zangu vizuri ni lazima niwe na afya njema, alisema Tundu Antipas Lissu. Lakini pia likaibuka swala la madai ya kuwepo kwa mpasuko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, yeye kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, alivyoulizwa kuhusiana na swala la kuwepo kwa mpasuko ndani ya chama chao, yeye alilitolea ufafanuzi kwa kulingana na mamlaka yake, lakini alieleza mambo yafuatayo. Anasema hivi, madai ya kuwepo kwa mpasuko ndani ya Chadema, Lissu alisema hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa miaka mingi. Tumeambiwa kuwa tuna mpasuko tangu nilipojiunga na Chadema mwaka 2004. Sio swali jipya hata kidogo, alisema Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo Tundu Antipas Lissu tangu alipo, na hapa pia tunaona kama anahitaji mwaka ambao alijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba yeye Tundu Lissu tangu alipojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2004 mpaka sasa hivi tunapozungumza mwaka 2023, anadai kuwa kumekuwepo na madai ya kuwepo kwa mpasuko ndani ya chama hicho. Kwa hiyo amedai hili sio swala geni na sio swala jipya kuwepo ndani ya chama chao. Kwa Kwa hiyo kwa majibu haya ya Tundu Antipas Lissu inaonyesha wazi kuwa swala la watu wanaodai kwamba Chadema kuna mpasuko, Chadema kuna hali ya kutokuelewana, kuna hali ya sintofahamu. Yeye Tundu Lissu anadai kuwa amekuwa akiyasikia maneno hayo tangu alipojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2004, na mpaka sasa hivi amekuwa akizisikia hizo kauli kuwa Chadema kuna mpasuko, Chadema kuna hali ya sintofahamu, kuna hali ya kutokuelewana, lakini anadai yeye kwa binafsi yake anadai kuwa hakuna hicho kitu na mambo yanaenda smooth kabisa. Lakini kwa namna moja kuna siku ameshawahi kuhojiwa hichi akasema palipo kuwepo na watu wengi, kwa hiyo kuna hali ya kupishana, lakini sio kwamba kuna hali ya mpasuko ndani ya chama chao. Kwa hiyo Tundu Antipas Lissu bado yuko nchini Ubelgiji na inasadikika kuwa atarejea nchini Tanzania kwa siku za karibuni hapa ili kuendelea kuungana na wanachama wenzake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kulisukuma gurudumu la kuendelea kurejesha imani kwa wananchi ambao kwa kipindi fulani hivi imani ilitoweka juu yao kutokulingana na mambo ambayo yalikuwa yametokea. Sawa, kwa wengi wakaamini kama upinzani umekufa. Kwa hiyo sasa hivi Chadema wapo katika mikutano ya hadhara nchi nzima ili kurejesha imani na uhai wa chama chao. Kwa kusema hayo nisiache kukusisitiza ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV kwamba usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii. Kule Instagram ni Seto_online TV, hapa YouTube ni Seto TV na kwenye website yetu ni setotv.com. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ili watu wengi zaidi waendelee kupata taarifa kama hizi na nyingine nyingi. Karibuni sana.